Ya Pamba nchini imekuja na utaratibu mpya wa upandaji wa pamba, lengo likiwa kumuongezea mkulima tija kupitia kilimo. Haya yamesemwa na afisa kilimo wa Bodi ya Pamba Saidi Taso akiwa kwenye maonyesho ya Nane Nane kanda ya Ziwa Mashariki, huku afisa kilimo upande wa ukaguzi wa Bodi ya Pamba Tanzania Azaria Sanga akisema wakulima wengi wamekuwa wakishindwa kufikia uzalishaji wenye tija kutokana na kukadiria vipimo vya viuatilifu badala ya kuzingatia vipimo sahihi vinavyoshauriwa na wataalamu wa kilimo.
Sisi kama Bodi ya Pamba tumejikita sana kwa mkulima katika namna ambayo ya upandaji ili apate mimea ya kutosha kwenye ekari na kwa nafasi sahihi na ili aweze kupata mavuno ambayo ni sahihi. Na sisi tumejikita sana kumuelekeza mkulima kwamba tumebadili vipimo kutoka vipimo vya sentimita 90 kwa 40, sasa hivi tunatumia sentimita 60 kwa maana ya kwamba rula 2 kwa sentimita 30 kwa maana ya kwamba rula 1. Mstari hadi mstari ni sentimita 60 na shina hadi shina kwa mimea miwili miwili ni sentimita 30. Kwa mwaka huu kuna baadhi ya wakulima kwanza tuwashukuru ambao wamelima kutumia nafasi hizi, kwa kweli wamefanikiwa kikubwa kabisa. Lakini pia tunatoa wito kwa wakulima wengine ambao wanaojipanga sasa kwa ajili ya kilimo mwaka huu, kwenye kuandaa mashamba na nini, wao wanajua kabisa kwamba kipimo ambacho ni sahihi cha kuwapatia mazao ya kutosha ni kipimo cha 60 kwa maana ya kwamba mstari hadi mstari na 30 kwa maana ya kwamba shina hadi shina kwa mimea miwili miwili. Hapo watapata mimea 44,444. Na kwa mimea hiyo kila mmea ukiwa unatoa vitumba hata 10 tu, na kila kitumba kikiwa na gramu 3 hadi 5, na mkulima anaweza akajikwamua katika tija yake ya kilimo cha pamba.
Lengo hapa ni kumfundisha mkulima kwanza namna ya kutumia kupanda kwa nafasi mpya ambazo ni 60 mstari hadi mstari na sentimita 30 mmea hadi mmea. Lakini pia katika shamba hili wakulima wanajifunza namna ya upaliliaji ulio mzuri, kwamba unaona wapalilie vizuri kwanza kwa wakati, lakini pia si kwa kusembua udongo bali kurudisha udongo kwenye mimea ili mimea iweze kuwa na kutunza unyevu na kuwa na afya nzuri. Lakini pia kikubwa katika shamba hili tunamfundisha mkulima namna njema ya unyunyiziaji wa viuatilifu. Zao la pamba linashambuliwa pia na wadudu pamoja na magonjwa. Na wadudu wakuu wanaoshambulia pamba ni wadudu wanaofyonza, na wadudu ambao wanatoboa na wadudu wanaochafua. Mfano wadudu wanaofyonza ni wadudu aina ya chawajani. Ni wadudu hatari sana hawa kwenye zao la pamba. Yaani wakiingia wakazaliana na wasipodhibitiwa wanaweza kusababisha hasara mpaka 100%. Kwa hiyo wadudu tunawafundisha wakulima namna ya kuwadhibiti kwa wakati kwa kufanya ukaguzi mashamba yao na kupulizia pindi wanapoona kuna uvamizi wa hao wadudu. Lakini pia wako wadudu ambao ni wabaya pia ambao ni funza wa vitumba. Wadudu hao hutoboa vitumba na kama wasipodhibitiwa wanaweza kusababisha hasara hadi 100% nao. Kwa hiyo tunawafundisha pia wakulima namna ya uchanganyaji sahihi wa viuatilifu na namna ya upuliziaji sahihi wa hivyo viuatilifu ili waweze kuokoa pamba yao na kuongeza tija na uzalishaji kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na kuongeza ubora. Lakini wako wadudu pia ambao ni wadudu wachafuzi. Pamba ikipasuka kuna wadudu wanaitwa cotton stainer, kanga mbili. Wale wadudu huonekana pale pamba inapochanua na wanachafua sana pamba, nao wanatakiwa kudhibitiwa, japo si jambo kubwa sana kama vile ambavyo walivyo hatari wadudu wa funza, funza wa vitumba pamoja na chawajani ambao ni wadudu wanaofyonza. Kwa hiyo katika shamba hili pia mkulima ameoneshwa namna ya matumizi ya mbolea, kwamba tunajaribu kuangalia matokeo ya mbolea kama mkulima akitumia mbolea ya samadi na kama hatotumia mbolea ya samadi. Lakini pia katika shamba hili tunajaribu kumshawishi mkulima kwamba pamba ni moja ya mazao yanayovumilia ukame, kwamba ukipanda pamba hata kama kutakuwa kuna hali ya ukame si rahisi kukosa kabisa. Na ndio maana unaona kuna baadhi ya vitalu tumemwagilia vizuri, lakini kuna baadhi ya vitalu tumevinyima maji ili kwamba kuonesha pamoja na kunyimwa maji pamba bado imeendelea kuwa na afya na imeendelea kukua. Kwa hiyo mkulima hapa anashawishika. Lakini kumekuwa kuna malalamiko ya namna matumizi ya viuatilifu. Viuatilifu ambavyo tumewapelekea wakulima ndivyo viuatilifu tulivyovitumia mahali hapa. Kwa hiyo mkulima anakuja hapa anakagua, anaangalia, anasema da, na tunajaribu kumhoji maswali akifika hapa.
Tunagundua kwamba kuna mahali anakosea na wanapata elimu, na ni shamba muhimu sana katika haya maonesho ya Nane Nane ili wakulima waweze kujifunza na waweze kupata elimu na waweze kwenda kufanyaje.